Sawa, mimi nilichotaka kusema nani, meneja wa TANROADS, kaimu meneja, ni lazima muwe na ratiba za miradi yenu yote ambayo inakarabatiwa. Barabara hii ni muhimu sana, ni kiunganishi cha kusini na kaskazini, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kunapokuwa na diversion kama hii ambayo inazidi zaidi ya miezi mitatu, miezi minne, haileti tija kabisa. Kwa hiyo la kwanza, huyo mkandarasi aitwe, tukutane wote ofisini ili mimi anihakikishie hiyo tarehe 30 kwamba itakuwa tayari.
Sawa.
Sawa? Si yupo Dodoma?
Yupo Dodoma.
Yupo Dodoma. Kwa hiyo kesho saa 2 asubuhi wewe na yeye mkandarasi mje ofisini kwangu.
Sawa.
Tukutane, mje na ratiba na muwe mmekubaliana kwamba kweli tarehe 30 itakuwa imekamilika na shughuli atakazozifanya aje kwangu ofisini.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini la pili, yule pale yule wajenzi, kile kipande kimechukua muda mrefu sana, hakijaanza juzi. Kwa ni kuelekeze kwamba naye yule ukae naye akamilishe ile barabara. Inatia aibu. Viongozi wanapita hapa, wafanyabiashara wanapita hapa wakati wote, mizigo. Ukicheki muda unaotumika hapa na pale kwa hizi diversion, unapunguza masaa mawili ya watu kufanya biashara zao kuwahi kwenda Iringa au kwenda Arusha. Tumeelewana engineer?
Sawa.
Kwa hiyo hata wajenzi naye aje asubuhi kwao saa 2 kamili. Wakandarasi wale wote wawili tukutane nao ili tujiridhishe kama kweli wanipe zile tarehe, kama atafanya ile kazi itakamilika, na engineer uwepo. Sawa. Mkitaka saa 1 mimi niko tayari. Pangeni muda tu mzuri. Mkiona saa 2 mko busy, saa 1 mimi nitakuwa ofisini. Tukutane tuangalie hali itakuwa vipi. Lakini tunataka kwa kauli yako hiyo tarehe 30 iwe ndio mwisho hapa pawe na lami watu waweze kupita. Kwa sababu huko hamna namna nitakayofanya huko, msipomwaga lami huko wakati wa masika kutasumbua tu. Au uongo? Kama hakuna lami huko hata mngerekebisha vipi wakati wa masika kutasumbua. Kwa solution ni kukamilisha hapa haraka sana. Na nikuombe meneja usimamie miradi yako. Ukague miradi yako. Kwa sababu swala la mkandarasi kutokuwepo hapa tayari linaonyesha weakness kwamba hamna ratiba za kuwatembelea. Kwani mko wangapi ofisini? Kwa sababu mpo wengi. Weka ratiba. Wewe ni bosi, weka ratiba watu wanakagua.
Yupo engineer.
Sasa engineer yuko wapi? Kwani saizi mko wangapi? Uko peke yako hapa?
Hapana, yupo engineer wawili.
Wagawie kazi hawa. Wapita kague barabara zote. Tuna taarifa kama kule Mrijo kunako kumeharibika. Una habari hiyo? Tutakwenda kukagua kule. Kwa naomba ukague barabara zote na watu ambao wanawajibika watengeneze hizo barabara. Na kwa sababu hili kwa ni kwenye mkataba ule, atakiwe kukamilisha haraka.
Sawa.
Yani hiyo wala huna haja ya kumuonea aibu. Ni aibu mno kwa sababu sasa ukimwonea wewe aibu ni aibu kwangu na wewe.
Sawa.
Kwa sababu jamii inatuangalia, barabara hii toka mwezi wa 8 imefungwa, mwezi wa 9 imefungwa, mwezi wa 10 imefungwa. Hivi kweli Tanzania tuna wahandisi, tuna TANROADS ipo, kipande kidogo hiki. Wakati Mheshimiwa Rais anatoa mafedha anajenga mabarabara makubwa tu. Yaani rais katoa fedha imejengwa barabara toka Dodoma mpaka kule Babati imekamilika, alafu tunashindwa marekebisho kipande kidogo hiki. Sio jambo zuri, au sio engineer? Kwa mimi naomba upange ratiba. Na ndio maana mimi nikawashitukiza tena tukaangalie, nilijua kwamba hapa hamna wakandarasi. Kwa mimi ya kwangu ni hayo. Kesho asubuhi uje na mkandarasi aahidi mbele yangu kwamba tarehe 30 atakamilisha, sawa. Vinginevyo tutamchukulia hatua za kisheria. Sawa engineer?
Sawa.
Simpo na engineer hapo. Hakuna kukaa tu pale ndani jamani. Barabara mbovu sana zinasumbua. Ukienda saizi Mvumi kule kuna malalamiko. Mvumi kuna malalamiko. Bihawana kuna malalamiko. Mrijo kuna malalamiko kwa sababu hamkagui. Hamwatembelei wakandarasi ambao mnawalipa fedha. Mnakaa ofisini. Sawa engineer? Acheni kukaa ofisini, nendeni mkakague miradi. Kama ungeweka ratiba ya kumkagua huyu mara kwa mara hapa, ungegundua kama mmesharekebisha siku nyingi, lakini nadhani kama mnamsikiliza yeye tu. Aha, nimefanya hiki. Haya, lini kingine anafanya anavyotaka yeye, akirudi anavyotaka, ndio shughuli zinakwenda. Kwa naomba hii engineer Umepewa dhamana hiyo ya kusimamia, simamia barabara zako zote za mkoa wa Dodoma, na kipindi hiki ni cha masika. Barabara ya Kongwa unaifahamu, Kongwa Mpwapwa, saa hizi ni masika, wakandarasi ameshaanza kazi, wapo site.
Wapo sawa.
Haya, barabara ya Bihawana mkandarasi uko site, anaenda leo.
Anaenda leo.
Sasa wale wakandarasi wote ambao engineer umewapatia site, make sure unaenda kuwakagua wameanza kazi, au wengine wanachelewa wakati wa masika, waanze kufanya amendment za kuongezewa fedha. Si kama unanielewa engineer. Muda uliobaki ni kidogo sana, wamechelewa kuanza. Kwa hiyo barabara zote ambazo mnafanya maintenance, je, matengenezo wakati gani, hakikisha wale mnawakazania kwa muda huu mfupi uliobaki, mwezi wa 11 huu na mwezi wa 12, ikifika baadaye mvua hamwezi kufanya matengenezo tena. Barabara zote zitafunga na shughuli za uchumi zitafunga. Kwa haya yalikuwa ni ya kwangu engineer. Kwa la kwanza ni kwamba hawa tukutane makandarasi wote, huyu hapa na yule wajenzi. Tukutana asubuhi saa 1 au saa 2, mtaniambia mimi niko tayari. Lakini la pili, wale wakandarasi wote tuliowapatia kazi, fanyeni ziara za kutembelea kwenye periodic maintenance, kwenye sijui nini maintenance, kwa sababu saa hizi ni kipindi cha nini? Cha masika. Matengenezo yafanywe haraka. Vinginevyo tutawaingiza wananchi kwenye malalamiko, shughuli zao zitasimama. Ndio maana nimefanya hii ziara hapa. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba zile barabara zote, wale wakandarasi wote uliowapatia kazi wote, hakikisha unaweka ratiba ya kuwatembelea ili kuona zile shughuli zinafanyika. Pale kuna changamoto. DC amekupigia simu wa Mpwapwa. Kutoka Mpwapwa kwenda pale walikoweka wale nani wale kwenye kituo cha hao Waturuki. Pale barabara ni mbovu. Kibaka inatakiwa upeleke wataalamu pale, barabara irekebishwe. Sawa? Haya.
Kama ulivyoagiza, kesho tutakuja na mkandarasi ili atuhakikishie kwamba tarehe 31 atakuwa amemaliza kazi hii pamoja na kule maili 2. Asante.
Na wakandarasi mnao wangapi wa hizi barabara zingine?
Kila barabara ina simamizi,
Ina mkandarasi wake.
ina mkandarasi na hapana, wengine wapo kazini, kazi zinaendelea.
Na wote hakuna aliyeanza kazi.
Kazi zinaendelea hata huko Mrijo tumeshampeleka mkandarasi. Mpwapwa yuko mkandarasi anajenga. Wakandarasi walikuwa wameanza na madaraja na makalvati.
Sawa. Niwapongeze TANROADS kwa sababu wao shughuli ambazo zilipangwa zote kufanya matengenezo katika barabara mbalimbali wamekwisha ziainisha, wamekwisha zitafutia wakandarasi. Kama mlivyosikia tulipokuwa kule, barabara zote ambazo zinaje matengenezo tayari wakandarasi wameshapatikana. Ziko barabara ambazo ni za kokoto za kuelekea kule Mrijo, ziko barabara za kuelekea Mpwapwa, kuna kutoka Mpwapwa pale mjini kuelekea kule Lumuma.
Lumumba.
Barabara zote wakandarasi wamepatikana. Hiyo ndo la msingi, na tulitegemea wakandarasi hao waanze mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 kabla ya mvua, lakini wakandarasi inaonekana wameshindwa kuanza kwa sababu ya baadhi ya taratibu za manunuzi kutokamilika, ikiwemo misamaha ya nini ya VAT. Kwa hiyo nadhani hili nimelisikia, nimelichukua. Tutaenda kuongea na waziri kwa sababu waziri yupo, ili ajue kwamba kuna mkwamo wa barabara Dodoma ambazo wakandarasi wameshapatikana hawajaanza kazi kwa sababu ya taratibu za manunuzi kutokamilika. Na wasiwasi wetu sisi, huu ni mwezi wa 11, mvua zimekwisha anza. Kwa hawa wakandarasi wanaweza kaenda kufanya kazi zao wakati mvua imekwisha anza, alafu itakuwa inatengeneza matope tu na value for money itakuwa haipo tena. Kwa mimi nadhani hili nimelichukua na ninyi endeleeni kufuatilia, na nadhani wanasikia hapa kwamba kwa kweli tunahitaji hizo taratibu zikamilike, kwa sababu TANROADS mkoa sehemu yao wameshakamilisha. Sasa sehemu iliyobaki watusaidie ili barabara zianze kutengenezwa. Barabara hii ya kwenda Iringa ikibaki hii diversion wakati wa masika itakuwa ni shida sana hapa, utazuia biashara zote za kusini. Kwa hiyo nadhani hili nimelichukua. Lakini tuna barabara ambazo ni za vumbi, kwa mfano ya kwenda Mpwapwa. Kama mkandarasi hawezi kuanza sasa hivi, na tayari mkuu wa wilaya ameshanipigia simu akilalamika mvua za siku moja tu zimeshaharibu barabara. Manake watu wa Mpwapwa hawawezi kutoka, watu wa Kibaka hawawezi kutoka. Kwa mimi nadhani nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wale wanaohusika kuhakikisha kwamba taratibu zinakamilika Hiyo ili wakandarasi wapewe vibali vya kuruhusiwa kuanza kazi. Lakini na mimi nimelichukua, tutaenda kulifuatilia kwa waziri na nitamwelekeza katibu tawala afuatilie kwa katibu mkuu Wizara ya Fedha na Ujenzi.